Sema moja au mbili kwamba CCT mmeimarisha upendo ndani ya familia zetu. Hata msipopiga makofi, najua wakina baba ndio wanawaambia kule msipige makofi, lakini tunaamini CCT wameimarisha upendo ndani ya ndoa, kwa maana ya kwamba baada ya kuleta elimu hii, wakina mama wengi walielimika sana, wakaamua kuwaelimisha wanandoa wenzao ili kuhakikisha kwamba ndoa zinakuwa salama, lakini pia kunakuwa na tabasamu ndani ya ndoa ambalo halikuwepo toka awali. Ukiingia ndani zamani ilikuwa ni matusi tu, mihurugunyo yote ilikuwepo, lakini kwa sasa tunaamini kwamba haipo. Hata wakina baba wanafurahia ndoa zao. Wakina baba oye! Oye! Wakina mama je? Jamani, upendo iko au haiko? Unaona? Lakini ndugu mgeni rasmi, CCT pia pamoja na upendo, lakini imeongeza pia na uhaba kwenye ndoa. Mahaba. Nini jamani? Mahaba. Lakini pia CCT imepunguza habari za kuchapana kwenye ndoa, kwa sababu elimu hii ilivyotolewa watu wengi walipokea kwa kasi sana katika hiyo. Kubwa zaidi, ndugu mgeni rasmi, CCT imeongeza uchumi wa hali ya juu katika familia zote za kata ya Kisumwa sasa hivi, na hasa zaidi imeongeza uchumi kwa kina mama. Ndugu mgeni rasmi, zamani enzi hizo ilikuwa ni vigumu sana mwanamama kwenye ndoa au mwanamke kumiliki uchumi, kwa maana ya kumiliki fedha nyingi kwenye familia. Lakini kwa sasa wakina mama wanafanya biashara zao wakiwa kwenye ndoa, wakina mama wanajishughulisha, wakina mama wanachangia shughuli za maendeleo. Wakina mama hao hao siku hizi na wao wananunua mboga. Zamani ilikuwa wao kazi yao ni kwenda kuchuma mboga shambani, lakini siku hizi wana uwezo wa kununua nyama. Hata baba akirudi akikuta nyama iko ndani au kamongo, na wala hahangaiki kuuliza nani ameinunua. Ila zamani ulikuwa ukinunua ilikuwa ni kipigo, nani amenunua hii kamongo? Na wakati mwingine hata badala ya kunyamaza ile kamongo anakanyaga na chungu kinaanguka kule. Lakini siku hizi CCT imeimarisha upendo, hata wakikuta kamongo, wakikuta nyama, wakikuta sato inaliwa vizuri. Ingawa wengine huwa wanasema wengine hao wa CCT wamekubali kuolewa. Hapana, si kukubali kuolewa. Wakina baba tuelewe kuwa hii ni habari njema ya CCT iliyoletwa kuimarisha uchumi, lakini pia na upendo katika ndoa.